Now, the allegations of corruption at the Kilifi County government have quickly turned into a political war between Jubilee and CORD leaders, threatening to overshadow not just the original graft scandal in Kilifi, but also other cases under probe today. Residents who appeared to be supporters of Governor Amason Kingi took to the streets, telling the Jubilee administration to weigh fast which was the biggest scandal between the one in Kilifi County and the National Health Audit. Duncan Khaemba now reports.
Ukisikia kwamba mapesa mabilioni imepotea hapa Kilifi, serikali ya Kilifi lazima iwajibike.
That was Deputy President William Ruto's directive on Thursday regarding the alleged embezzlement of 51 million shillings by Kilifi County government officials. A matter that has seen a section of Malindi residents fight back.
Sisi wakazi wa Kilifi tunataka kuijulisha serikali ya wala nyama kwamba si wanyama wote ambao wana nyama ya kuliwa. Na kama wao wanakula nyama, kumbe nyama ni kodi ya Mkenya anayolipa, basi wajue come 2017 it won't be business as usual.
Mheshimiwa Rais Uhuru ameshindwa kudhibiti ufisadi na yeye ajiuzulu kabisa.
They accused the national government of using the 51 million query to fight a political war for ODM rebels from Coast Region who have since joined the Jubilee Party.
Serikali kuu imeshindwa kuwajibika, manake ni kazi yake iwajibike kuhakikisha kwamba hakuna ufisadi unatendeka katika taifa letu la Kenya. Tulianza na NYS ikapotea, tukaja pesa ya El Nino ikapotea, tumekuja ya afya imepotea, Eurobond imepotea.
Tunataka serikali ya Uhuru ielewe kwamba italazimika ku-audit, kutoa hesabu ya mali ambayo imeporwa na viongozi waliomo katika serikali ya Jubilee.
A fight that seems to have been started by Kilifi Woman Representative Aisha Jumwa together with Taita Taveta Senator Dan Mwazo.
Mheshimiwa Naibu wa Rais ni lazima aanze kufagia nyumba yake kwanza kabla hajafagilia mwingine.
We would want, with the same interest, with the same energy the DP is focusing on Kilifi matters, to also focus in his own government.
The war of words that has seen Elgeyo Marakwet Senator Kipchumba Murkomen take former devolution CS Anne Waiguru head on as pressure mounts to have him and the aide to Deputy President Farouk Kibet appear before Parliament's PSC committee.
Niko tayari na I am itching, my fingers are itching for Parliamentary Accounts Committee to call me, for me to write my statement, because I am ready to appear before men on earth and men and God in heaven to answer for every question. Lakini Waiguru akuwe tayari siku yenye atapelekwa kotini ajibu makosa yake, na akuwe tayari pia apelekwe kamiti akipatikana na hiyo makosa.
Already National Assembly's Health Committee is mired in a storm as some members push for the removal of their chair, whom they accuse of frustrating investigations into the alleged 5 billion scandal at the Health Ministry. Duncan Khaemba, KTN.